Leo Juni 7 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidanistars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Amani. Katika ukurasa wa mbele limeandika kimya milele, Maria na Consolata mazishi yao ya kitaifa, mawaziri waongoza kwa vilio. Habari inasomeka katika gazeti hili la Amani. 10 wafariki ajali ya basi treni Kigoma. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Amani. Tugeuza katika upande wa nyuma, gazeti la Amani limeandika ugomvi wake na familia ya Diamond, mjengo uliomponza Mobeto wanaswa, upo uzunguni, OFM wafungia kazi. Habari inasomeka katika gazeti hili la Amani. Usiombe akukute, mama na mwanaye wakiona cha moto. Habari hipo hiyo pia katika gazeti hili la Amani. Na mtukikie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika waraka wa Pasaka waiweka KKKT matatani, msajili ampa siku 10 mkuu wa kanisa hilo kufuta waraka huo uliotolewa Machi 24, amtaka kufika ofisini kwake ili apewe madeni ya ada na malimbikizo. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Safari ya mwisho ya Maria na Consolata, habari hipo hiyo pia. Lakini katika ukurasa wa 8 utaisoma habari inayosomeka wizara 14 kicheko na 7 za pigwa panga. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Ubishi wa dereva Kigoma wasababisha ajali ya basi na treni na kuua watu 10. Habari hipo hiyo pia katika gazeti hili. Mwenyekiti wa bunge aomba radhi wapinzani. Habari hipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie Mwananchi michezo limeandika Yondani na Chirwa watikisa usajili Simba Sports Club, hii hakuna kulala. Habari hipo pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika matokeo ushauri wa fundi kupuuzwa, basi la gonga treni ya TRC na kuua abiria. Habari nyingine ni simulizi ya askari wa JWTZ alivyouawa akijibu pigo. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Huzuni ilivyotawala mazishi ya mapacha. Habari pia inasomeka hiyo katika ukurasa wa 2. Lakini trilioni 1.5 za chukua mkondo mwingine. Habari inasomeka katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Simba Sports Club Singida zapania Everton zajipanga kuzitoa Kakamega Gor Mahia leo hii kukutana zenyewe fainali. Habari inasomeka katika gazeti la Nipashe michezo. Yanga yajifungia kujadili Kagame Cup. Habari hipo hiyo pia. Lakini nyota 8 Liverpool watakaocheza kombe la dunia. Habari inasomeka katika ukurasa wa 23 gazeti la Nipashe michezo. Tuliache gazeti ya Nipashe tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika serikali ya watikisa maaskofu wa KKKT yataka wafute waraka wake wa Pasaka, wenyewe wajikimbia. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Safari ya mwisho Maria na Consolata, habari ipo katika ukurasa wa 7. Bulembo amtaja Kikwete uuzwaji shule ya CCM, habari ipo katika ukurasa wa 4. Mabosi Zantel na Halotel washtakiwa hujumu uchumi, habari utaisoma katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Simba na Singida United majaribuni Kenya leo, Mtanzania kucheza kombe la dunia Urusi. Habari inasomeka pia hiyo. Yanga na Azam FC za mnyatia Tinoko. Habari hipo katika ukurasa 22 gazeti hili la Mtanzania. Na mtugikie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika mwanajeshi Mtanzania auawa Afrika ya Kati. Habari hipo katika ukurasa wa 2. Waraka wa KKKT waitesa serikali yatoa siku 10 kwa kanisa hilo kuufuta waraka wa Pasaka. Zitto Lema wasema vitisho havikubaliki. Habari ipo katika gazeti la Tanzania Daima. Maria Consolata wamezikwa kishujaa. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini basi la gonga treni laua watu 10, lakini flyover ya Tazara kukamilika Septemba. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba na Singida kazi ipo Super Cup leo, lakini Juma awatoa hofu Msimbazi. Habari ipo katika ukurasa 23. Manyika Jeyara ajizolea sifa kibao. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Tanzania Daima michezo.
Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Meddie Kagere anatua Yanga, wengine Gor Mahia watajwa, Kerry awaka, usajili mpya wa United noma, lakini Mzamiru apigwa pini Yanga, hiki ndicho kinachomtoa Reshantre. Habari hipo hiyo pia, lakini Singida na Simba fresh tu, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtugeukie Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika kimenuka, Yaya Toure Pep Guardiola, hali sio shwari. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, Spurs Man United kuteta kuhusu Martial kijayo. Habari hipo katika gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.